Wanafanyiwa, lakini pia wanafanyiana watoto kwa watoto. Sisi kama serikali pamoja na wananchi wote tuna wajibu kushirikiana na sekta tofauti katika kusimamia masuala na kulinda haki za watoto wetu. Watoto wetu lazima tuwalinde. Wazazi hatuwezi kuepuka kwa hilo, baba, mama, kaka, ndugu na wote ambao wametuzunguka. Jamani, inasikitisha kuona kwamba kila siku kwenye mawio tunasikia taarifa za watoto kufanyiwa vitendo mbalimbali vya udhalilishaji. Watoto wanapigwa, watoto wanatelekezwa, watoto inafika wakati mtu unachukua moto unarusha katika nyumba, unaathiri watoto. Wewe kama mzazi ukisikia vitu kama vile peke yake unaumia. Watoto sasa hivi imefika wakati wanachukua kitu wanajinyonga. Jamani, kesi zipo. Kwa hiyo kila tukikaa
Juzi tu.
Ya juzi tuna zipo nyingi. Kwa hiyo udhalilishaji sio swala la kubakwa tu, lakini udhalilishaji inakwenda zaidi ya hapo. Watoto wanapigwa sana katika familia zetu, hatukai tukazungumza na watoto. Kwa hiyo sisi kuja hapa sio kwa sababu tu tunafanya kazi yetu, kwa sababu ni jukumu letu, wajibu wetu, lakini sisi ni sehemu ya wananchi, tunatoka katika sehemu kama zenu, katika shehia. Tunahitaji kila mmoja achangie katika kusimamia haki, fursa, kuwalinda watoto wetu. Lazima wazazi sasa hivi ifike wakati tuwe karibu, tuzungumze na watoto wetu, lakini vile vile tuwafuatilie nyendo zao ndani ya majumba yetu, lakini na nje ya nyumba zetu. Sisi wa Afrika hatuna utamaduni kama wenzetu Ulaya, watoto toka wadogo wanakuwa wazi katika mambo yao, lakini kutokana na mabadiliko yanayotokea katika nchi zetu hizi, ifike wakati sasa ile aibu tuitoe, tutumie lugha nzuri, lakini tuwafahamishe watoto wetu yale ambayo yanaendelea huko nje. Tusipowafahamisha, umeona wameweza kujielezea kwamba mimi nimebakwa, mimi nimeletewa hapa barua tatu, nikajizuia nisitoke machozi, lakini nilikuwa nishaanza kuona nina donge fulani, kwamba kuona naandika mimi fulani, kataja jina, anasema mzazi wangu amebaka watoto wawili. Mwingine anasema mimi fulani nimefanyiwa hiyo chooni. Maana nilikuwa nashtuka, nikamwambia chukua kwanza, nishasoma naona nina kitu. Kwa hiyo muda ule napigiwa simu naanza kuuliza, wanangu wanacheza nje, waambie waingie ndani huko. Maana ile nahisi kwamba hofu imenijia. Na sio hapa tu, kila nikisikia kwa kweli hivi vitendo sisi hatuwezi kuvibadilisha. Tunatakiwa sote tuungane pamoja, ndio maana tumekuja hapa. Tuzungumze na watoto wetu, tusiwapige kabisa. Na naomba wazazi, watoto wa darasa la 4 na la 5 ambao tulizungumza nao asubuhi, ndo haya walioandika. Basi kama una mtoto yuko darasa la 4 na la 5, naomba ukirudi nyumbani tumia saikolojia kubwa. Sio kufika tu unatafuta bakora yuko wapi, kwa sababu hapa pana siri kubwa kati yetu. Kwa hiyo kila mmoja azungumze naye mtoto, tena tushirikiane baba na mama, watoto tuzungumze nao. Walimu pia tunahitaji walimu pia watusaidie katika malezi. Kwanza tujiulize, inakuwaje walimu wako wapi? Wanafanya nini kwa watoto wetu? Wanatusaidia vipi ulezi? Kwa hiyo walimu nao wana kwa njia moja au nyingine, afisa elimu mtusaidie mnapokaa na walimu nao, hata kama watoto wako wengi darasani, lakini mule mule darasani wachague watoto ambao baada ya kuona kwamba hawa watoto wanaweza kuwasimamia wenzi wao, waweze kuleta zile taarifa. Jamani, katika madarasa kuna watoto ambao ni shawishi. Hebu watumilie, waangalie nani ana vitendo vibaya, fulani na fulani, kila wakati anakwenda chooni, anaenda kufanya nini, na yeye anakuwa pamoja na wenziwe, wanaweza kuleta zile taarifa ili tupunguze hivi vitendo. Tusiposaidiana katika hayo, kwa kweli tutakuwa kila siku tunaitana, tunayatoa, lakini hatuendi mbele. Lakini pia muda ushafika, tutumie viongozi wetu wa majimbo, tunawapigia kura, wabunge, wawakilishi watusaidie, na wao tusaidiane nao, wana maofisi yao. Mheshimiwa Sheha, mtusaidie, maeneo hayana taa, nani wa kutengeneza taa?
Uongozi unaanza katika shehia, wilaya, mkoa. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuona kwamba kama kuna maeneo hatarishi, hakuna kiza, tufanye nini kuona kwamba hichi kiza kinaondoka. Kwa hiyo nafikiria ni vitu vya kuviangalia, hata yale maboma yale lazima tuyasimamie kwa kweli. Wananchi, wazazi hapo wamezungumza vitu muhimu sana, tusiviweke kwenye makaratasi hivi. Turudi tena, watendaji wenzangu, turudi tuwape muda, tuone haya yaliyozungumzwa kwa kiasi gani yamefanyiwa kazi, na kama hajafanyiwa kazi tushirikiane nao, tuwaonyeshe njia. Tuwaonyeshe njia ili kuona kwamba tunaondokana na vitu kama hivi. Kwa kweli inasikitisha sana.
Kuna watoto ambao hawakuweza kusema moja kwa moja ni vitendo gani ambavyo wamefanyiwa. Kwa hiyo naanza na barua chache tu kwa sababu ni nyingi, sitoweza kuzisema zote. Miongoni mwao kuna mtoto mmoja anasema yeye amewahi kufanyiwa udhalilishaji yeye mwenyewe, lakini kashindwa kuzungumza nani amemfanyia. Mbali na hayo, kuna mwingine pia kaandika kalawitiwa, kwa sababu yeye hajui nini kulawiti, lakini kwa vile yeye mwanamme kasema kafanyiwa tendo la udhalilishaji na mwanamme mwenziwe, maanake hiyo ni nini? Kulawiti. Kuna wazazi wengine miongoni mwao humu humu mliomo, kama wahusika wapo watakuwa taarifa wameshapata. Watoto wenye wao wanasema kwamba baba zao wamebaka. Sijui tumefahamiana? Baba zao wamebaka, tena si mtoto mmoja, wawili, na ni wadogo.